Oh yes, mambo vipi? Yani kumekucha yani bwana, ngoma ya Yammi na Mbosso tayari mzigo umeshakwisha kuachiwa tayari, upo hewani mpaka sasa hivi kama kawaida. Yani tunaona mwanzo alitoa audio tu ngoma hiyo ambayo iliweza kuangaliwa na watu wengi sana, na watu wameweza kuikubali jinsi ambavyo midondoko ambayo waliweza kuitumia katika ngoma hiyo. Lakini leo rasmi tunaona ngoma yao imeweza kurushwa rasmi kabisa, ni ngoma hiyo tayari wameshakwisha kuifanyia video, ina muonekano mzuri fulani hivyo, ukiwa unaiangalia unatamani uendelee kuiangalia tena mara kwa mara yani. Of course wawili hao wameweza kuendana katika nyimbo hiyo, tunaona jinsi Mbosso ambavyo alikuwa anaimba, alivyokuwa anacheza pamoja na Yammi, lakini pia katika location ambayo wameweza kuitumia kikweli wametumia ubunifu fulani hivi, lakini location yenyewe inaonekana kama sio hapa nyumbani, inaonekana kama South Africa hivi. Yani location yao inaonekana kabisa hawajafanyia nyumbani hapa Tanzania, yani wanaonekana kama yani wamefanyia huko nchi zingine kabisa, kwa jinsi ambavyo location inaonekana katika ngoma hiyo. Lakini pia mandhari yake imeweza kupendeza sana, lakini pia jinsi ambavyo tunaona alivyokuwa anacheza nini, tunaona jinsi ambavyo walikuwa anaendesha ile gari yao, gari fulani hivi akishua kinyamwezi yani. Yani kiukweli vitu ambavyo wameweza kuvitumia katika ngoma hiyo, wametumia ubunifu mkubwa sana, yani katika location ambazo wameweza kuzitumia zimevutia kinoma noma katika video hiyo. Kiukweli ngoma hiyo walio wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana, wakitamani kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo watakuja na ubunifu fulani hivi kwenye video, na hatimaye kweli wameweza kufanikiwa kwa jinsi ambavyo ubunifu huo wameweza kutumia katika ngoma hiyo. Video imekaa poa poa, yani imekaa kinyamwezi kwa jinsi ambavyo wameweza kuipangilia. Lakini kama kawaida Mbosso, kama tunavyofahamu kwamba ni mwanamuziki fulani hivi, akiimba na video queen wake lazima afanye mambo yake yale fulani hivi eh? Yani kama kawaida, yani haachi. Tunaona katika ngoma hiyo jinsi ambavyo alikuwa anacheza naye Yammi, jinsi ambavyo alikuwa anaendana, jinsi ambavyo alikuwa anaenda hivi anarudi huku, yani jinsi yani vile vionjo vyake, jinsi ambavyo anavyocheza cheza na video queen wake ambavyo huwa anacheza nao akiwa na shoot, na hivyo hivyo leo tena amefanya hivyo hivyo katika ngoma hiyo, na hivyo hivyo katika ngoma hiyo amefanya hivyo hivyo, hajasahau kufanya vitu vyake kama kawaida. Of course ngoma hii ni ngoma kali sana ambayo inaenda kwa ajili ya Nitadumu Naye, kwa jinsi ambavyo location ambayo wameweza kuitumia, mandhari ambayo wameweza kuitumia, lakini pia tunaona watu jinsi ambavyo comment zimezidi kuwa ni nyingi kwamba kama unaipenda ngoma hii, lakini pia kama unamkubali sana Mbosso, unamkubali sana Yammi, basi like, usipite bila kuweka like. Yani usiangalie tu video ukaacha kuweka like, ukaacha kuweka comment. Ni baadhi ya maoni tu, baadhi ya maoni ya mashabiki wameweza kuandika hivyo kwa mtu ambaye anawakubali sana Wanyamwezi hao, yani Mbosso pamoja na Yammi, basi asipite bila kuweka comment wala bila kulike, kwa sababu ni ngoma kali sana, lakini ubunifu mkubwa sana ambao wameweza kutumia. So hao ni maoni ambayo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiweka hapo kama comment kuweza kuwashawishi, kuwashauri pia baadhi ya mashabiki waweze kufanya hivyo. Ngoma hii mpaka sasa hivi inaonekana itaendelea kufanya vizuri sana kwa jinsi ambavyo wameweza kuweka ubunifu mkubwa sana, location ambayo wameweza kuitumia, location kabisa ambayo inaonekana sio ya nyumbani, yani inaonekana kama ni ya nje ya nchi kabisa, huko nchi za nje huko, kwa jinsi ambavyo location ambavyo ina muonekano mzuri, zile gari jinsi ambavyo zilikuwa zinakimbia kimbia. Of course yani ngoma hii ni kali kali kinoma, na video hii ukitizama utamani endelee kuitizama tena na tena na tena kwa jinsi ambavyo ilivyo kali, kwa jinsi ambavyo tunaona cameraman fulani ambavyo tunaona jinsi ambavyo ameweza kwa shoot, kiukweli ameweza kuweka rangi fulani na balance, yani mng'ao fulani hivi, yani ukiwa unatazama una enjoy, yani unafurahi kabisa kwa jinsi na jinsi ambavyo wao wameimba na location jinsi ambavyo inafanana, ni raha kinoma noma. Yani wewe unawapa comment, unawapa asilimia ngapi kwa ubora wa video hii ambayo wameweza kuishoot, unawapa asilimia ngapi? Lakini vipi, unaona vipi hawa jinsi ambavyo wameimba katika ngoma hiyo kwenye video hii, jinsi licha kwamba wengine wakiwa wakizusha kwamba wanatoka kimapenzi, wana date, lakini wenyewe wawili hawa hawajataka kuweka wazi kama wanatoka kimahusiano ama vipi, hawajaweka wazi, lakini wengi wanajua, wanafikiria kwamba wana date, wana mahusiano ya kimapenzi kwa jinsi ambavyo Yammi anaonekana kufa na kuoza sana kwa Mbosso, licha kwamba ndio hivyo hawajataka kuweka wazi, lakini dalili zinaonekana kabisa kwa jinsi ambavyo watu wanaona, dalili zinaonekana, ambayo dalili ya mvua ni mawingu, lakini kwa jinsi ambavyo Yammi alivyo karibu na Mbosso inaonyesha kabisa kama kuna kitu fulani hivi kinaendelea. Wewe unawapa asilimia ngapi kwa ubora wa video hii ambayo wameweza kuitoa? Hebu tudondoshee comment yako hapo, tudondoshee maoni yako hapo, afu nasi tutakachokifanya tutapitia na tutakujibu, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Lakini pia kama huja subscribe, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na